Usisahau kusubscribe channel yetu.
Tumepata nafasi ya kusaini hati ya makubaliano kati ya TANESCO na STAMICO katika kutekeleza mradi wa kufua umeme makaa ya mawe pale Kiwira kule Mbeya, ambao tunatarajia utakuwa na megawatts 200. Sasa STAMICO na TANESCO ni wadau wa mradi huu, kwa maana kwamba STAMICO wao wanahusika na migodi ya makaa ya mawe ni shughuli zao, na kwa hiyo wao watashiriki sana kwenye kuhakikisha kwamba mgodi wa makaa ya mawe unazalisha makaa ya mawe ya kutosha na kwa ufanisi, ili aweze kulisha sasa kwenye ule mtambo wa kufua umeme, ambapo sasa sisi kama TANESCO tutakuwa na jukumu la kusimamia ujenzi wa mtambo ule na hatimaye kufanya biashara ya umeme kupitia umeme ambao utazalishwa pale. Sasa kwa vile huu mradi unagusa taasisi mbili, ni vema tukawa na hati ya makubaliano, tuone jukumu la, tukubaliane kwamba jukumu la kila taasisi ni lipi na ni maeneo gani ambayo tutayafanya kwa pamoja. Kwa hiyo hati imeshaandaliwa, iko tayari na leo hii itaweza kusainiwa. Sasa sisi kama shirika tunaona utekelezaji wa mradi huu utakuwa na faida sana kwa shirika na nchi kwa ujumla, kwa maana kwamba kwanza utatuongezea umeme kiasi cha hizo megawatts 200 ambazo kwa sasa hatuna, lakini tuna rasilimali ya makaa ya mawe ambayo imelala miaka mingi sana, haijatumika vizuri kwenye kufua umeme. Kwa hiyo itakuwa ni nafasi sasa ya rasilimali hii ambayo ipo kwa miaka mingi iweze kutumika kutupatia umeme. Lakini mradi huu utaambatana na njia ya kusafisha umeme ambao utatoka kule Kiwira eneo la mradi mpaka pale Mbeya. Kwa hiyo tutakuwa tumeongeza sasa njia za kusafisha umeme. Lakini vile vile wakati mradi unatekelezwa, maeneo ambayo mradi utapita, tunategemea tutaweza kuwapatia wananchi maeneo yale umeme na wataweza kutumia. Lakini vile vile nchi inakwenda kuzalisha umeme wa kutosha. Una utakuwa mradi mmojawapo, na lengo kwamba tukiwa na umeme wa kutosha tuweze kufanya biashara hata na nchi jirani. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba mchango wa mradi huu ni mkubwa sana kwenye kutuwezesha kufanya biashara na nchi jirani. Lakini kama nchi tuna lengo la kupunguza gharama za kufua umeme, na makaa ya mawe ni mojawapo ya chanzo ambacho kina gharama nafuu kuliko vyanzo vingine. Kwa hiyo sasa tukiweza kuzalisha kupitia chanzo hiki, ni kwamba tutaweza kuhakikisha kwamba umeme wetu unaendelea kuwa wa gharama nafuu. Lakini jinsi tunavyoongea kwa sasa ni kwamba tuna vyanzo vikubwa viwili ambavyo vinatupatia umeme sisi kama taifa. Chanzo kikubwa ni gesi asilia ambayo inatupatia takriban 55%. Vivyo hivyo tunayo rasilimali ya maji na mitambo ya kufua umeme kwa maji inatupatia takriban 36%. Sasa ukiangalia tunahitaji tuwe na mchanganyiko mpana zaidi ili kwamba hata vyanzo vingine vikipata changamoto tuweze kuendelea kupata umeme. Sasa kwa mara ya kwanza tutaingia sasa kutumia chanzo cha makaa ya mawe ambacho hatujawahi kutumia kabla, na kwa hiyo sasa tukiwa na mchanganyiko wa hivi vyanzo mbalimbali basi tutakuwa na hali ya uhakika zaidi ya kuweza kupata umeme. Basi nisiseme zaidi, ni kwa natoa picha ya ujumla kwa nini tuko hapa na umuhimu wa sisi kukaa na kukubaliana jinsi ya kuendeleza utekelezaji wa mradi huu. Mwenzangu anaweza naye akasema kidogo kwa nafasi yake kama MD STAMICO. Karibu.
Asante. Nashukuru sana mkurugenzi mtendaji wa TANESCO, na kimsingi mengi umeyasema katika level ya kitaifa kwa maana ya manufaa au faida za mradi huu. Na niseme tu kwa upande wa Shirika la Madini la Taifa, Mtaona kwamba jukumu letu kubwa ni uchimbaji wa madini na makaa ya mawe ni madini. Mtakumbuka kwamba mara nyingi viongozi wetu wamekuwa wanasisitiza umuhimu wa taasisi za serikali au taasisi za umma kushirikiana katika miradi mbalimbali ya maendeleo na hata kutoa huduma. Kwa hiyo siku hii ya leo ni faraja sana kwangu kwamba hatimaye sasa tumefikia makubaliano na wenzetu wa TANESCO katika kuendeleza ule mradi uliopo pale kwa manufaa ya wananchi. Kama alivyosema, ile rasilimali imekaa pale kwa sasa hivi haina faida yoyote kwa mwananchi, lakini mwananchi au taifa linahitaji umeme. Na kama mnavyoona hata kwenye bango letu pale kuna mashapo ya takribani tani milioni 300. Kwa hiyo kwa uzalishaji huu ambao tunaenda kuingia makubaliano haya, ambapo yatakuwa yanatumika makaa kiasi cha tani milioni 1.2, mtaona kabisa tuna uhakika wa kupata huu umeme kwa zaidi ya miaka 200. Na nadhani wanachokitaka TANESCO ni uhakika wa kupata fuel au kupata raw material au kupata hizo ingredient au makaa ya mawe kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hiki chanzo kinakuwa na sustainability. Na kama alivyosema mwenzangu, mtakumbuka kwamba kuna sera ya energy mix ya nchi man. Kwa utaona shirika la madini la taifa pamoja na mbia wake au mwenzake TANESCO tunaenda kuongezea yale makaa ya mawe thamani, kuya beneficiate ili kutengeneza kitu kingine ambacho kinakuja kutoa suluhisho ambalo ni la muda mrefu, lakini pia ni suluhisho kubwa katika mustakabali wa nchi hii. Kwa hiyo mradi huu ukienda kuanza, manufaa ni mengi, tutakuwa na ajira. Sasa hivi yale mashapo yako pale, lakini hakuna ajira. Na kama alivyosema, wale majirani pale watapata umeme wa uhakika kutokana na chanzo hiki. Na unapotoa ajira, ina maana unaongeza pato la taifa. Unapotoa ajira, ina maana unaongeza hata tax base. Kwa hiyo ni mradi ambao unaenda kugusa vitu vingi sana ambavyo ni vipaumbele vya taifa hili. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kibinafsi kabisa nimshukuru sana mkurugenzi mtendaji wa TANESCO na wataalamu wake katika kutoa ushirikiano wa mchakato wote huu mpaka kufikia hapa tulipofikia. Na naamini kwa ushirikiano huu mradi tunaenda kuutekeleza kwa tija na utakuwa ni mradi wa mfano ambao umetekelezwa na taasisi za serikali kwa ajili ya manufaa ya taifa letu. Baada ya kusema hayo, mimi nakushukuru sana mkurugenzi mtendaji na karibuni kwa ajili ya kuhudhuria haya makubaliano tunaenda kusaini.
Asante sana.
Asanteni sana.
Asante sana.
Usisahau kusubscribe channel yetu.